Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Kule Misri. Sasa Che Malone Fondoh pamoja na Aishi Manula wametemwa kwenye safari ya Misri. Lakini jana wakati niko pale KMC na natazama michuano ya kombe la shirikisho la TFF ambayo ni FA, nilimuona pale Che Malone Fondoh alikuwepo, lakini hakuwa sehemu ya kikosi ambacho kilianza na hata benchi hakuwepo, lakini alikuwepo uwanjani yeye pamoja na Pinpin Camara niliwaona. Sasa bwana, mlinzi huyo wakati pamoja na mlinda mlango Aishi Manula sio sehemu ya kikosi ambacho kinasafiri ama kimesafiri alfajiri hii ya leo Ijumaa kuelekea kule Egypt. Golikipa Kamara atasafiri na kikosi kuelekea Egypt kuivaa Al Masry kwenye mchezo wa kwanza wa robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Kikosi cha Simba kimesafiri na washambuliaji wawili Leonel Ateba pamoja na Steven Dense Mukwala.
Kuna
Lakini jana mimi nimemuona Che Fondoh Malone kimacho ya nje ni kama yuko fit.
yeah.
Sijajua sasa ndani mwalimu anaangalia vitu gani.
Pana Shemaloni alikuwa nchini Morocco, si ndio?
Ya, kaingia jana nafikiri.
Kaingia jana.
Kaingia jana.
Yes,
Kama sio juzi, jana au juzi.
kama sio jana juzi ya ametokea nchini Morocco kwa ajili ya matibabu na matibabu ameenda vizuri, kwa hiyo yupo sehemu ya kujiuguza. Ingekuwa ni ngumu sana kuwa ni sehemu ya msafara wa wachezaji ambao wanaoelekea wapi, nchini Misri. Na ukiangalia kwamba Simba wamejaribu pia kuweza kubana bajeti kwa sababu wameondoka hii leo, kwa maana watakaa pengine siku chache, watakuja kucheza mchezo, na hata ukiangalia ratiba yao pia uondokaji wa mashabiki, kuna possibility kubwa wakafika siku hiyo ya mechi, na baada ya mechi pia wakafanyaje, wakageuza.
Misri.
Hii yote ni kuhakikisha kwamba hawatumii gharama kubwa sana kwenye kuwasafirisha pia wachezaji, kwa sababu klabu ilichokifanya, na maana kwa mtu ambaye anahitaji kusafiri na timu, yeye atachangia 500,000, lakini timu pia nayo itamtolea 500,000. Kwa hiyo hawahitaji zaidi kuweza kuona kama kuna bajeti nyingi. Inakuwa vipi kwenye upande wa msafara unaondoka na baadhi ya wachezaji ambao hawaendi zaidi kwenda kutumika. Lakini cha kustaajabisha ni kumuona pia Musa Pinpin Camara akiwa ni sehemu ya huo msafara, kwa sababu naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wako majeruhi. Lakini unaondoka vipi na Pinpin Camara alafu unamwacha Aishi Manula ambaye jana pia tulimuona alikuwa yuko bench. Sometimes pia ni kuweza kuwakosea watu tu heshima. Yaani Manula
Na juzi pia alionekana uwanjani akitrain Aishi Manula.
nani? Yes, alifanya mazoezi na timu pia ilimposti, na inawezekana pia ni kumposti tu kupima tu upepo. Vipi jamii bado inamkubali ama watu bado wamemiss kuweza kumuona Aishi Manula kwenye upande wa milingoti miwili? Lakini kwa jana imekuwa ni tofauti, ameenda kudaka chazi ya beli kama kawaida. Kwa hiyo yeye ameendelea kubaki chaguo namba 2, lakini anapokuwepo Musa Pinpin Camara, Aishi Manula anasalia kuwa ni chaguo namba 3. Kwa hiyo jana alikuwepo pia Musa Kamara hapo jukwani, na tuliona siku mbili zilizopita kwenye mechi yao dhidi ya Uganda namna ambavyo alivyokuwa anaendelea zaidi kuweza kufanyaje, kuweza kupatiwa matibabu. Sitarajii kumuona pia nani Pinpin Camara pengine akidaka kwenye mechi dhidi ya Al Masry.
Pengine hapo hapo ulipozungumzia upande wa magolikipa, unadhani kwa wanachokifanya Simba upande wa magolikipa ni kumdisrespect Aishi Manula?
Unajua kuna kitu kimoja.
Kwa sababu wakati niko jukwani watu wengi jana waliamini kwamba Aishi Manula kwenye mchezo wa jana angekaa yeye golini, lakini mambo yamekwenda ndivyo sivyo.
Na hata picha nyingi, picha za juzi kwenye mazoezi walikuwa wakiposti ndio yuko front kwenye zile picha. Jana pia msafara wakati unaingia uwanjani, wakati wanapiga zile picha kwamba kikosi cha Simba kimewasili, nadhani miongoni mwa picha ya kwanza ilikuwa ni picha ya Aishi Manula, si ndio? Kuna kitu kimoja, unajua tumekuwa tunalalamika kwamba kwenye taifa letu tuna uhaba kwenye eneo la goalkeeping. Simba wanachomhukumu nacho Manula sidhani kama anastahili, kwa sababu bado hawajampa hiyo nafasi. Kapoteza kwenye mechi moja tu pekee. Kwa maana timu zote ambazo zilizofungwa goli 5 na Yanga, magolikipa wao hawastahili kudaka mpaka sasa, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Si cha kweli.
Yes, ashaye kutokea David De Gea ashaye kufungwa zaidi ya goli 6 mpaka 7, lakini mwisho wa siku aliendelea kubaki kwenye upande wa kikosi cha Manchester United. Kwa hiyo mpe mtu nafasi, akishaharibu ndo pengine tunaweza tukaanza sasa kumjadili kwa namna moja ama nyingine.
Mpe ya kwanza, ya pili, ya tatu karibu tunajua bado.
Kamara msimu huu karibu mara ngapi? Angalia kwenye mechi dhidi ya Coastal Union. Baada ya hapo njoo kwenye mechi kubwa, kwenye mechi ya dabi dhidi ya Yanga.
Hizo zote ni mechi ambazo unaona kabisa kwamba hapa Kamara kazingua, lakini bado timu iliendelea kuweza kumpa nini, kuweza kumpa nafasi. Lakini kinachotokea hapa pengine inawezekana akawa ni maelekezo kwamba huyu inabidi tumuue tu kisaikolojia ili mwisho wa siku huko mbeleni ashindwe zaidi kurejea kwenye ubora wake.
Basi wamwachie akatafute changamoto nyingine mpya. Kwa nini wamshikilie kati hawampi nafasi? Eti Raymond, ni sahihi hichi ambacho kinaendelea kwa Aishi Manula na klabu ya Simba?
Kwenye kujibu kwamba ni sahihi au sio sahihi ni swali gumu sana, lakini hata Simba ikisema imwachie sasa hivi Aishi Salum Manula anaenda timu gani?
Upi mtazamo wako?
Madirisha ya usajili yote yamefungwa.
Hawezi kukosa timu.
Hao wamembania dirisha dogo.
Yaani sasa hivi madirisha yote yamefungwa. Ina maana kama kumwacha ni wanamwacha pale ambapo mwishoni mwa msimu, na tayari klabu ya Simba imeonyesha kila aina ya kwamba hatukuhitaji Manula.
Sasa hivi haiwezekani. Mwishoni mwa msimu.
Yaani imemfanyia kila kitu ambacho inatakiwa kumfanyia kama mtu muhitaji. Sasa ni yeye na management yake kuangalia ni malisho gani anaweza kuwa mapya, kwa sababu huyu kashaambiwa.
Hiyo ndo wakufukuzia kwambii toka.
Sababu kwenye siku ya Simba Day ya kutambulishwa.
Yeah.
Siku ya Simba Day ya kutambulishwa
Alafu akaposti anacheka.
Sema wala mdisrespect bwana.
akaposti anacheka. Yaani
Tamasha kubwa kama lile afu unakosaje kumtambulisha golikipa ambaye ni senior ndani ya timu?
nafikiri ndo hapo sasa ni jukumu sasa la Manula pamoja na management yake kutafuta malisho mapya, kwa sababu as it stand Simba imemuonesha kwamba Manula, tunashukuru kwa huduma yako, asanteni kwa kuja, unaweza ukaendelea na mambo mengine.
Asante kwa kushiriki.
Lakini Juma alikuwa anagusia hapa squad. Nimeangalia squad ya Simba iliyoondoka, recognized center halves ni wawili, Abdulrazak Hamza pamoja na Chamou Karaboue.
Chamu.
Hussein Kazi na maana naye jana pamoja na kucheza watu wamemwambia wewe kaa hapo utasubiri. Ina maana sasa sio sakata la Manula peke yake. Sasa Hussein Kazi kama ambapo timu inasafiri na ma central defender wawili na wewe ni central defender na hujaitwa mpaka hapo, ina maana naye tayari
Yeah.
Wake up call.
unatakiwa kuanza, jamani, ina maana mimi ndo sihitajiki kiasi hicho, kwa sababu
Jana ndio kwa mechi yake ya kwanza kwa msimu.
nafikiri yes, sijamuona muda mrefu, nimemuona jana. Kwa hiyo nafikiri pia Hussein Kazi anatakiwa naye kujifikiria mara mbili. Lakini sasa hii inaenda kuleta picha gani kwenye klabu ya Simba na wanavyoenda kucheza mechi dume? Ina maana tayari hapo umewarahisishia kazi Al Masry, kwa sababu wanajua tu kama utaanza na back 4, labda Fadlu akaanza na back 3. Kama ataanza na back 4, Al Masry wanajua tu atasimama Chamu pamoja na Hamza.
Abdulrazak.
Hamza.
Na kwenye Simba inavyocheza, si unajua anakuwa anacheza kuanzia chini. Ina maana wanajua mtu ambaye atakuwa very comfortable ni Hamza. Kwa hiyo ina maana sisi tukimzuia Hamza, tukizuia mipira kwenda kwa Hamza, Simba tunakuwa tumeiweza kuanzia juu. Ina maana tayari Al Masry wanakuwa wamerahisishiwa kazi kwa kiasi fulani. Kwa hiyo nafikiri hii jambo imekaa very tricky, mwalimu kuselect wacheza ma center back wawili peke yake wa kusafiri nao, aidha akatusurprise akacheze na back 3, kwamba awe na ma wing backs wawili, labda acheze na Chamu na
Hamza.
Hamza.
Hamza pamoja labda na Mohamed Hussein, Mbavu Kapombe, Mbavu Valentin Nouma, labda akafanya hivyo. Lakini akija na back 4, ina maana tayari Al Masry wanakuwa tayari washajua hawa ndo watakaoanza, na tunajua mtu ambaye ni very comfortable akiwa na mpira ni Abdulrazak Hamza na Chamu, tunajua kwamba yeye ni mzito hata akiwa na mpira. Kwa hiyo ina maana sisi mpira ukijaribu tu kwenda kwa huyu jamaa, sisi ndo tutakapoenda kuuchukulia hapo mpira. Na ni moja kati ya timu ambayo inasifika sana kwa counter attacks na kuset traps ambazo inaweza ikamwadhibu mpinzani wake. Kwa hiyo Fadlu squad selection yake pia ahakikishe inaenda ku pay out.
Sawa sawa, lakini tukimaliza na hili hapa, Ahmed Ali bwana apagawa na kiwango cha Joshua Mutale.